Praise God, church. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Nashukuru kwa ajili ya neema na kibali. Thank you our pastors. Thank you our moms. May the Lord bless you. Viongozi wa kanisa, Bwana wabariki pamoja na wake wenyu na watoto wenu. Na nashukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameweza kufika mahali hapa. Tunaweza keti katika jina la Yesu Kristo. Wow, wow, wow. The Lord is good. And all the time. Yes, yes, I am humble and I thank God kwa kuniwezesha kuamka pia kama nimeokoka. Nilisikia himizo la kwamba tunaokoka, kuokoka it's a process. Praise God. It's a process. Kuna watu hulala wakiwa wameokoka, asubuhi wanaamka wakiwa wameinua mikono juu. So unapoweza kuamka na bado uko na neema ya kutizamia msalaba ama kutizamia kujua bado Mungu ni Bwana wako. It's a blessing. It's a blessing. Kuna believers who amka asubuhi and they are wame give up, they are weary. Wame give up wakaamua, huyu Yesu sisi hatutamgojea tena. So wanatafuta another way. So I thank God because asubuhi ya leo nimeokoka. Na nashukuru Mungu pia wewe amekupea neema ya wokovu. I don't take that for granted. Praise God. Asubuhi tumekuwa na ibada ya kufana mahali hapa. And tukakuwa I thank God because tulisema kanisa hii ni kama kanisa hili ni kanisa la kiroho, na tukakuwa asubuhi, it is not our, huwa hatufanyi vitu normal and hatujaweka religion kwamba we don't plan. Ukaniuliza kile Steve ataongea asubuhi before aongee, mi sijui, hata mimi sijui. And it's amazing how God ameplan vitu, because nikifika asubuhi niko na ibada ya asubuhi, then inaenda kwa Steve. And the blessing today nimeona ikiwa baraka, Riemea akafika mapema. So you just unaelewa hii ni roho wa Bwana anaongoza. And I want to say four things concerning service ya leo. Four things I came to learn about warfare in the walk of salvation, because salvation is a battlefield. Praise God. Know this. In this salvation, don't fight. And nataka tuelewe hivi, don't fight without a reason. Praise God. Nimesema salvation is a warfare. Ujue, if you don't fight the enemy, he will still fight you. So you better fight. It's something, ni kama ile kitu nilisema hapa last Wednesday, and I said there was a Wednesday nilisema hivi, if you don't pray, the enemy is praying. So if you don't pray to get him, he will pray to get you. Praise God. So number one, don't fight without a reason. Praise God. Number two, if fight is the only way, fight. Tumeelewana hadi hapo? Number one, don't fight without a reason. That's why kuna siku nilisema, niliambia mchungaji, ukichukua mtu ameokoka hapo nje, umuweke hapa kama tunaomba, anaanzanga kuomba. Sasa hiyo ni vita ya kijinga. Don't fight without a reason. But number two, if fight is the only way, fight. Praise God. Kwa mfano unaweza amuka unasikia wewe ni mgonjwa. Hapa hakuna other way, you have to fight now. Si umekutwa. So number two, fight. If fight is the only way, fight. Number three, if you find yourself in a fight, fight. Praise God. Unaweza jipata katikati sasa hata uelewi, but unataka kuenda hivi, but katikati ukapata kuna vita. Now you will have to fight because now this is you are fighting for your life. Praise God. And lastly, if you find yourself in a battle, there is two things. You better win or lose.
So each day, as long as you are fighting, make sure there is a target of your battle. Kwamba I must win. Hii maneno ya hii venye nasikia mwili yangu nasikia ni kama nitakufa. Hiyo sahau. Hakuna kukufa, you must live. Praise God. Hii maneno aki kasongo, hiyo achana nayo. Your economy hainanga shortage. Your economy, mahali wewe umeitwa ufalme wako, hakunanga inflation, hakunanga shortcomings. You must be rich, you must be rich sababu kuna mtu ameenda mbele yako pale msalabani na akafanyika maskini. Kuna mtu ameenda pale msalabani mbele yako akafanyika hiyo magonjwa na maradhi na matatizo. So there is, sasa mimi ningefanya, unaona, there is no way in our kingdom. Praise God. So number 4, you better win. And that's what we have been having this morning. We better win. As a throne of grace, we have to win no matter what. Now, I thank God for today. Hiyo sio ilikuwa nilikuwa naweka msingi wa kile tumekuwa nacho asubuhi. Kwa nini tulikuwa hapa na vita, vita, vita kubwa sana? Because tumejipata kwa vita. So lazima tupigane, na tukipigana lazima tushinde. But kuna kitu nilikuwa nataka tusome siku ya leo, maana ninatumai kila mtu ameokoka mahali hapa. Sijakuja nihubiri, nimekuja tufundishane, tukumbushane, hata ni kukumbushana. Praise God. We have a theme here. Tuko na theme ya hii mwaka. We have the Rhema word. And we all know that the Bible says neno la Mungu halitamurudia bure. Praise God. So hili neno, tuko January, halitarudi December. Atiliambie Bwana nimefail. Lazima litimie. But now, because Mungu huongea seasons zote, Mungu huongea katika kifo, katika uhai, katika magonjwa, katika uzima. Now, wale wanaambiwa ni akina nani? Now, Mungu yeye ameongea, but we have a part. What is our part? Praise God. I think most of us are quoting here. This is our season to live and multiply. Praise God. But there is something hapo juu. I want us to understand that. I said, I'm not preaching. We are reminding ourselves. Tuna discuss because I believe we are in a kingdom, we are a family. And I love this church, it's a family church. So I want us, tunataka tuangalie hapo juu. Because the Bible says, inasema, in that I command you to do, to love the Lord. So there is loving God. Love the Lord your God and walk in his ways. Sawa? And keep his commandment. Tumeelewana hata hapo? Kuna condition. Yes, God has spoken. But before God said these things or this word, or before God sent his word, there was a condition. Praise God. You see, tunasemaje? Kiraoni ye, nini inaitwa crown. Crown hupatikana katikati ya vita. Na kuna msemo inasemangwa na wahubiri, sijui wahubiringi sababu ina soundingi vibaya. Inasemangwa iguoya magui maraya matikona ke othamaki. God hate cowards. And you see this word haiwezi kuwa fulfilled to a coward, to persons who compromise the commandments or the ways of the devil. Praise God. Like nimefungiwa nyumba na yule mtu ana offer a way for me niingie nyumba, kuna kitu kingine nafaa ni offer as a believer ili anifungulie nilipiwe nyumba. If I compromise that, then this word will never fulfill in my life. Praise God. So kuna condition, and that is what nilikuwa na mada na topic ambayo ningetaka tu tuongee kwa ufupi, Because of our time, because it's far gone, let us know this. Note this before we begin. Whoever knows how to do right, when he or she does not, to him is sin. So we all know what is right. We are in a kingdom, the kingdom iko na ways zake. Praise God. So nikapatia mada ya leo sin. Tunaita dhambi. Leo nataka tuongelelee dhambi. Sisi wote tunajua dhambi, lakini nataka tuongelelee dhambi. Praise God. And I was asking myself, because most believers tunaaminingi dhambi ni kuenda kwa klabu. Tumeacha hizo dhambi kubwa kubwa. Okay, sawa. Hatuendi, hata shetani hata atuleteangi hiyo majaribu juu anajua tutaanguka because he knows. But what is sin? What is sin? What is sin? Because sin haiwezi kuwa tu ni kuenda kwa bar. Kwa bar hata anajua. Hata kuna majaribu hata usiwahi shinda ukipigana kwa maombi sana. It is automatic, hautaenda. Praise God. What is sin? Sin is doing contrary to the instruction given. Praise God. And sin can appear in whichever venue you are in. Even here. Hapa. Si lazima ukue uko. Kuna vitu tu hapa utafanya na Mungu akasirike nazo. Kuna instruction. Unaweza kuwa uliambiwa ukuje saa 1, saa 2, ukakuja masaa yako. That is sin. You see, you can be in the right place, but you still find yourself sinning. Wakati Sauli anatumwa vita, ni Mungu ameongea. So it means ukiona akitumwa, it's kwamba they had a relationship with God. Praise God. But again, hata akienda vita, amespare zile vitu ambazo aliambiwa afanye nini? Amalize. Praise God. So sin is doing contrary. You do against, you, unafanya kitu against God. And that is what inaitangwa disobedience. Tukiangalia katika Genesis, tunapata vile Adam and Eve, because those are the first people to bring sin here on earth. Praise God. And they were just given instruction. Like most of us today, tunapewango instruction. Tunaambiwa do this A, B, C, D. But sisi tunaenda E, F, G, H. Praise God. And anytime we do what the Lord has not commanded, there is something that is called repercussion. Praise God. Kuna consequence. You are forgiven. I am forgiven. But let me tell you, you will not get away free. Praise God. That lies, hizo maongo ambayo mimi na wewe tumejifunza. Eh? Hizo vitu tumejifunza, lazima tukitaka kupata pesa kwa mwingine, lazima kuna njia. That thing, you will be forgiven because you have believed in Christ. But let me tell you, the Bible says, a father chastens those that he loves. You will not get away free. Praise God. And you see, when Adam and Eve sinned, when they brought sin in earth on earth, hiyo dhambi ndio imeenda ikaenda ikafika hadi kwetu. Unapata in us, even Paul anasema, what I want to do, I don't do. But what I don't want to do, I do. Praise God. Now, let us know this. We are forgiven. We are in a kingdom. The Bible says, whoever the Son set free, he is free indeed. But tunaweza jifunga tena. Every sin, I want you to note this. Every sin attracts a certain spirit. Praise God. That's what utapata kuna mtu ameokoka ndio, lakini amekamatwa na immorality. Yes, anaomba, ana speak in tongues sawa, anatoa sadaka sawa, but kuna kitu kimemkamata. Praise God. Because shetani hukuja legally, wewe ukimuinvite. We have, what do we call it? We have a free spirit.
Na kuna wakati nilisema hapa, you don't need to invite the devil. As long as you have refused God, devil will come automatically. Now, every time you and I sin, there is a certain spirit we invite in our lives. That's what utapata mtu ameokoka, lakini ile kupigana na pigananga na watu hapa kanisani, agenejuko mingi, aziishi. Huyo mtu hata mumuombe aje, aishi. Why? Because ile roho inamtawala iko ndani yake legally, ameipatia. And you know the kingdom respect one another. Let me tell you, there are things when you do today, you give God no other option. Now, God has delivered us. The Bible says in the book of Colossians that he has delivered us from dominion of darkness and transfer us in the kingdom of light. Now, wewe unataka Mungu afanye nini wakati he has done all that and you have welcomed another spirit legally? Unataka Mungu afanye nini? You know, wakati mshtaki anaenda mbele za Mungu, yeye huenda na haki na anasema so and so amefanya hivi na hivi. So ameenda legally. Sawa? Ameenda kulingana na kile wewe ama mimi tumetenda. So God anakosanga option but to give you away. You know, we push God. He has done everything, but we still take it for granted. Anytime you sin, know this, you have pushed God kwa kona. Anytime you push God kwa kona, know this, hautabaki empty. Because ukitoa roho wa Mungu, lazima roho mwingine aingie. Na huyo roho anaingia in the result ya ile dhambi wewe ama mimi tumeikubalia. Shetani anasema hivi kuhusu Ayubu, ni wewe umemwekea ukuta. So sisi sote tuko na ukuta. And for Job to die, lazima ange lose something ndio ingine ingie. Ange lose ukuta au roho wa Mungu ili roho mwingine afanye nini? Aingie. And let us know this, sin brings death. Hiyo dhambi ambayo una compromise, know this, at the end of the day, it will bring death. The Bible says the devil is the father of all lies. So mimi nataka tujue hivi. If the devil is the father of all lies, anything wewe na mimi huwa tuna compromise ambayo si ya Mungu, ujue hivi, haitamaliza vizuri. Have you not heard the Bible says that the wages of sin is what? Now, and you know when we say that it will bring death, you might not die physically, but you will die spiritually. Let us open our book in the book of Romans 5:12. Let us open our Bible in the book of Romans 5. The Bible says, wherefore, as by one man sin enter into the world, now that is Adam, and death by the sin. So every time we sin, no, there is something that has come upon us. Death. Praise God. And 5:1, 5:12. Romans 5:12. And death by the sin. And so death passed upon all men, for that all have sinned. Praise God. So sin brings death. And let me tell you, you can die na haujui. Because the blessing of God have no repentance. As in, Mungu akikubariki na kitu, hachukuangi. You see, hakuchukua hata ya shetani. So unaweza kuwa unakujanga hapa na unafanya kila kitu, but ulikufa kitambo. You died long time ago. Because there is something that is called repentance, and there is something that is called confession. And many believers wanafanyanga confession.
But they don't do repentance. Repentance means total, total turning round. Total. Confession means acknowledgement. You acknowledge that God, I am a sinner. God, I have sinned. But you can confess na ibada ikiisha urudie tu ile kitu. Praise God. But you can repent and after ibada ukakosa kurudia. That's why unapatanga sisi, unapata believer ameokoka Sunday, ukimwangalia Sunday ako sawa. Ni muhambo, ukimkanyaga hata yeye ndiye anakuambia pole. Sadaka ndiye anatoanga, by the way, hata anatoanga hata katika siri. Yeah? Anatoa ile ya offerings ya kikapu, anatoa ya bahasha, na bado ataenda kuona mchungaji kwa ofisi amwekee gari mafuta. Lakini Monday na Tuesday na Wednesday ni mtu mwingine. Akiomba hapa analia, anagaragara kuanzia hapa hadi pale. Yes, ako genuine because ana confess. But now the problem is aja repent. Repentance means total. You just say to this sin, I will not do it again. It's surrendering. You just surrender to that sin. And many believers are not repenters. Or wanapendi repentance, wanapenda confession. You just confess, I am a sinner. But do you know, I came to understand, hata ukiambia watu waombe, wanaombanga, I am a sinner, Father forgive us, all have sinned and fall short of the glory of God. But huyo mtu ukimfuatilia njia zake utarealize hata ile kitu anasemanga pale ni religiously. Matusi tu anatoanga tu. So unaweza shangaa na hii yenye anaambianga Mungu tusamehee, kwani anasamehewangu alafu kunaenda aje? Kwani hizi nguvu za Mungu hazijawahi mfikia, lakini ni vile hajawahi kubali kufanya nini? Kuchange. Let us see this. Abraham, the sin of Abraham. Abraham. Sasa tumetoka kwa Adam and Eve, tuko kwa Abraham. The sin that Abraham did ilisababisha ikaenda kwa Isaac na ikaenda kwa Jacob. Praise God. Hakuna hata mahali naonanga repentance ya Abraham. Praise God. Sijaona repentance ya Abraham. Now, anytime you don't repent, know this, that sin will catch up with you. That sin. And if it, haita kama ita catch up na wewe, kizazi chako, it will do it. The Bible says, a soul that sin shall surely die. I know this is a message where watu wengi hawawezi ipenda, but this is the truth. This is the truth. Hii ni message ambayo nafuata nikuwa nimetolewa kwa madhabahu, but this is the truth. Kwa nini nikufurahishe uangamie? That sin you are tolerating, that sin I'm tolerating, it will bring me to destruction. Hiyo compromising, una compromise shetani katika nafsi yako. Hakika, a soul that sin shall surely die. Praise God. And Abraham is, we have seen maongo ya Abraham imekula watoto wake wote. Praise God. Another thing you have to know, I'm not speaking my word, the sin of Moses. Moses is another person. And you see me, I'm not talking about watu wajaokoka. Let me tell you something. The Bible says this, In terms of ignorance, I the Lord, I overlook. Na niliwahi sema kitu hapa. Unaona wewe? Unaona wewe? Unaona hiyo matusi unaisikianga hapo nje? Ebu wewe toka tusiana hapo nje. Utaona kila mtu anakuangalia hivi. Hey, hata wewe unaongeanga hivyo. Because you don't belong to that kingdom. Praise God. You are not supposed to speak like that. Wewe unapiganiananga kamba za huko kwa ploti. Wewe ambaye ndio unaletanga issue pale kazini, you are not supposed to behave like that. Praise God. So wakati wewe unafanya vile ulimwengu unafanya, unakuwa outcast. Praise God. So I'm talking about watu ambao they are in the kingdom.
And Moses is another person tunaenda kumwangalia. And because of the sin za anger, hasira. Because the Bible says this, kasirika lakini usifanye nini? Usifanye dhambi. And because Moses sinned, hakuingia Canaan. How many of us tukikasirika tunakubali dhambi ndani mwetu? Sasa wewe uko na mambo mingi za kufanya katika haya maisha, unashinda umekasirikia watu. Sasa hii sio focus na ile kitu inakusaidia, hii haitakusaidia, au watu watakusaidia. Praise God. Let go and let go with God. Praise God. Another person who sinned, and I told you, and I will repeat it, sin brings death. Another person tunamuona ni Daudi. Praise God. And this is, you, I want you to get this. Prayer will not bring you out of hiyo sin unaifanya deliberately. Hiyo unaifanya tu. Kuna dhambi inaitangwa mockery. Mockery ni ile kitu ambayo Belshazzar alifanya, kwamba amesherehekea sana akahisi kwamba okay, tuchukue vikombe vya hekalu tufanye nini? Tukunywe, wakakunywa kwa vikombe vya hekalu vya Mungu. What the Bible says, na mkono wa Bwana ukaandika katika ukuta. Mene mene what? So kuna sin inaitangwa mockery. And I know this topic. Najua nasikia kuna watu nashindwa huyu anatuambia nini sasa. But this is the truth. Wakati wewe na mimi tumekombolewa na tuko huru because the Bible has said so, and we continue sinning, we are doing a mockery. Praise God. And David is one, we can set him as a good example kwa wale watu ambao walifanya dhambi na hata kama waliomba, sin brought death. Because the wages of sin is death. Alipolala na Bathsheba na wakazaa mtoto, hata huyo mtoto, hata Bible haisemangi jina huo mtoto. Hatujui hata huyo mtoto anaitwa nani. Hatujui hata alikufa na miezi ama na mwaka. But what the Bible says, that the child died. So you see the danger of sinning. I know we cannot be fully righteous, but we can fit in the righteousness of Christ by, there are those sins ambazo they catch up with you. Let me tell you as a good example. Let me set this an example. Sahi nimetoka hapa. Na si mara moja ama mara mbili. Mimi hutoka hapa na naenda nyumbani. Mahali nyumba mimi yangu naishi, watu huogea hapo. Na si wanaume huogea hapo. Hata sasa asubuhi naendanga kufungua mlango hivi, I'm not, sija plan. So niko kwa nyumba, nikienda kufungua mlango hivi napatana na kimutu. Wa. Sawa? Ako Garden of Eden. You see? You see, sija plan. Mi nataka kutoka kwangu. Lakini hao wanawake kwa hiyo ploti wananifurahishanga. Hawajawahi enda kwa bafu, hawatakangi kuogea hapo. Na niko mlango yangu hapo, maana tap iko hapo. Sasa mimi nakuanga nikiamuka nafunguanga mlango hivi napata ndio kikimutu. Woi. Sasa nashindwa sasa hii sasa inaitangwa aje? Sasa inabidingi nirudi kwa nyumba, nitakaa hapo hadi ile wakati watamaliza. Praise God. Sijafanya makusudi, but nimejipata. Praise God. But kuna ile mimi najipeleka, that is what is called mockery. Praise God. Na ndio maana Mungu anamuuliza Daudi, si ungetaka mwanamke, si ningekupea? So God ako na uwezo wa kukupea. Sasa unaendea kale kamoja tu ka yule mtu, kale kamoja tu. Maana maandiko inasemanga Daudi alipoona alifanya nini? Alitamani. So uzinzi ulikuwa umeanzia ndani before ufike nje. Praise God. Another person we are going to look at anaitwa Judas. Praise God. When Judas sinned, the next thing alijihang. You cannot Control a sin that has come in you legally. Legally. Unaona saa hii venye tuko hapa. Na that's why ukichunguza many stories, hata many prophets and pastors and bishops, wale wameanguka wakati walifanya dhambi ambayo inafanywa kila siku. Hata sasa tunaongea hapa, kuna mtu anafanya dhambi hapa nje, na tutatoka hapa nje na tutajua. Wewe enda ufanye hivyo, uone venye utasambaa huku. Toka tu kwa nyumba yako, enda hapo kwa caretaker, uone vile utajulikana, because we have no ground ya kujustify dhambi ndani ya maisha yetu. Hatuna, hatuna. God has invested so much. God has invested so much. He has given his son. The son has given everything that he has for us. Sasa wewe hiyo dhambi unatafuta nini huko ndani? Ni nini unatafuta yenye Mungu hana? Unatafuta nini? Unaicompromise ya nini? It will bring death. And because Judas alicompromise dhambi, yani this man has walked with Jesus, he has seen all the wealth, the treasures, everything that Jesus has had. Yet akamuuza. Like so many of us tunamuuzanga mara mingi with an excuses ambazo hazinanga mbele wala nyuma. And the next thing Judas happened to him, he hung himself. Number two, and I said this, hii tuna discuss maana nyinyi wote mmeokoka na tuongelelee watu wa dunia. Another person we are going to look at, John the Baptist. And you can see wale watu wote nimequote hapa wameokoka. Wale watu wote nimeongelelea hapa wanamjua Bwana. John the Baptist. Praise God. This man alikuwa jangwani. Yeye ndiye anaongelelea kuhusu manabii walitoa unabii wa mwana wa Mungu. Yeye tu na mdomo yake. Vile mimi na wewe hapa tunasema Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hata yeye alisema hivyo. Praise God. Yeye ndiye amebatiza Yesu. Yeye. And then he is arrested. He is arrested. The same man who saw the Spirit of God coming from heaven na ina rest upon the shoulder of Jesus, anaambia wanafunzi wake, hebu endeni mkaulize ni yeye ama tugojee mwingine. Kwani wewe nani alimbatiza? Si ni wewe tu. Sasa sisi unatutuma wanafunzi, sisi wanafunzi tutajua aje? Imagine pastors, imagine mkiniuliza kuhusu throne, mimi ndio nitajua ama nyinyi ndio mnajua? Hawa watu mimi hata niliwapata before nijue hawa, nyinyi ndio mlinipea haya madhabahu. Sasa mnaniuliza kuhusu hawa watu, mimi nitajua aje? Now John the Baptist anatuma wanafunzi waende wakaulize mtu yeye alibatiza, na ni unasikia wanaitwa wanafunzi, so they don't know much kama vile John the Baptist anajua, but still he's sending them. And because of that he compromised sin. Kuna mtu alidance pale, kichwa yake ikaitishwa. I tell you something. Let me repeat this. Wakati mtu ameokoka akifanya dhambi, unakuanga tumepush Mungu kwa ukuta na anakosa otherwise. Because whether you like it or not, we have two kingdoms. The kingdom of light and of darkness. And they respect each other. Let me tell you something. It came a point wakati wana wa Israeli, and tulikuwa tumeambiwa hapa na man of God, it came a point wakati wana wa Israeli walienda kupigana na, sikumbuki hoya hata mimi, huo mfalme, na ule mfalme alipoona atashindwa, he sacrificed his own son, firstborn. The Bible says that wana wa Israeli they were amazed, walistuka na wakafanya nini? Wakarudi nyuma na adui wakashinda. The kingdoms, these kingdoms, they zinaheshimiana. Sorry, zinaheshimiana. So if you are going to compromise the things of another kingdom, know this, you are pushing God kwa kona na hakuna kitu atafanya because he has invested. He has invested. You have everything that you need to fight these battles.
Mkiona mwanajeshi akienda msituni anakuanga ako na bunduki, ako na tu magazine. Magazine ni hizo za kuweka nini, najua watu wengine hamjui. Mimi najua na si mwanajeshi wa hao watu, lakini najua, msiniulize nilijulia wapi. Anabebanga extra bullets, because anajua anaweza enda maadui wakakuwa wengi. Ako na radio call in case anaweza itisha backup. Praise God. So ako na everything. That's why ametoka kwa kambi akaingia kwa forest, but anajua akiwa na hizo vitu zote ako sawa. That is the same way you and I, we have everything. Jesus died to destroy death. You see, sin has no power of us. So sisi huwa tukifanya dhambi inakuanga tu ni ile tumechagua tu. Praise God. And now tukajua John the Baptist alifanya dhambi. Another person is Samson. Praise God. Samson sinned, and we all know what followed. I want us to see this in the book of John 8:34. Now, ndio mjue siongei maneno yangu. John 8:34. I read in the name of Jesus. John 8:34. Are we there? This is the word of our Savior, Jesus. The Bible says this. Jesus answered them, "Verily, verily, I say unto you, whosoever commits sin is the servant of sin." Praise God. Whosoever sinned is a servant of sin. And we have said we have no legal ground ya kusin. Ati Yesu niliona umekawia. And that's why Abraham anapolala na Hagai, according to yeye na Sarah, wanaona wamefanya kitu mzuri, lakini wakati Mungu anaapia, anamwambia huyu mimi simujui. Fanya kile Sarah anasema, because kile mimi nilisema ndio kitatimia, kitasimama. You see, hii Ishmael anasafa wakiwa na Hagai, hii yote ni makosa ya nani? Ya Abraham. Hawangeenda kuteseka. Abraham, wewe na mimi, hiyo dhambi tumeruhusu, kuna watu watateseka, ama hata wewe uteseke kulingana na mapenzi ya Bwana, because hatukugojea promise. The Bible says we are rich, we are healed, we are delivered. Sasa hii dhambi umeleta ikaleta, umeileta kwa nyumba ama kwa nafsi yako, jua hivi italete mateso. Praise God. Romans 6:16. And this is what I will emphasize. 6:16 inasema hivi, know ye not that, nani atasoma na version hii yangu nayo? Nani atanisomea hiyo? Hii yangu nayo nikisoma, we? 6:16.
Inasema, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki.
Exactly. Praise God. Are we together? Sasa tumejua ya kwamba it is all a matter of choice. And the kingdoms hazina, hakuna vile zinaweza fanya. It's either you choose to serve God fully or you just choose to serve the devil. And you don't need to accept the devil. There is no a prayer of accepting the devil. You just need to say no to Jesus. The devil is an automatic agent. He's a free agent. Anashikanga tu hapo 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 penye umekataa Yesu. Let us know who we want to serve. Many churches, many pastors will not preach these things about sin because pengine tunaona ni kama we have overcome everything. But the reason why hata leo kanisa leo imepakwa matope na imepakwa uchafu, It's because tunataka hiyo utabarikiwa, utafanyiwa, utafanyiwa. Na ni nani hao wanaambiwango hivyo? Like the way we have said here, we have a rhema word, we have a word of God. And it will not go back to God void, empty. But there is a condition. And that's why I'm laying a foundation of this word. It is true, it will happen. By the way, it will happen as long as you believe. But there is a condition. Last year, many people are saying at mwaka jana ilikuwa ngumu, mwaka jana. Kuna watu walinunua magari. Jana tulikuwa na pasi. Tuliona mnyama. Mnyama. Haina hata number plate. Mnyama. Munalia school fees, tunalia sijui nini. Mnyama alipita pale, na si mnyama ule animal. Gari ya nguvu, gari ambayo watu wanadhani ni mnyama. Yani gari ambayo mwenyewe akiniambia nimekupea hiyo, naiandika for sale ikiwa hapo. Sababu mafuta hiyo gari sina. Gari. Yani gari imetoka huko juu na kufika hapa, hata vumbi naogopa haijaishika. Smart. Tuliangalia na pasi tukasema, wa, na ni January. Yee. Wengine ni rent, hawana rent, wengine hawana school fees. Huyu. Hapa sisi tunasimama tunaiangalia tunasema, we, pasi uliniambia imetoka wapi? DT Dobie. DT Dobie. Imagine aliingia kukiwa na Probox na two Vitz, yeye anang'ang'ana hivi. Nataka ile. Hata mimi ningekuwa muuzaji ningemwangalia. Ile. January. Ile. We, because gari ya nguvu. This word, kuna watu wakiamini hii word, lakini wakiwa wamefuata condition. Before your December, kutakuwa na mtu na baraka. Hakuna mtu aliguza Mungu na mkono. Ati sasa mimi ndio niko highly favored than others. As long as you have believed in his son, Jesus Christ, all things are possible. The Lord has invested so much in you, so much in me. It is possible. Wewe unaweza amua utakuwa unakula supper, unakula Dubai, breakfast unakula Italy, na lunch unakula Malawi. Unaweza. Kwani hao wenye wanafanya hivyo vitu, kwani unadhani wanaishi mbinguni? Si wanaishi hapa duniani? We nani alikuambia hutajenga? Na kwanza mimi naambianga hivyo na Steve anajua. Mimi kwanza sipendi mtu ananiongea hata pale kazini. Sipendi mtu ananiambia kuhusu watu wa mashetani. Ati unaona hizo magorofa unaziona? Watu wamepanda mizimu, wako na majini. Wewe wacha kuniambia hivyo. Watu wa Mungu wanaweza kuwa na magorofa. Wewe nani alikuambia watu wa majini? Kwanza wacha wajenge. Wakimaliza, mimi maandiko inaniambia wakimaliza kujenga na iclaim. Wewe pandisha na majini. Ukimaliza naambia Mungu na maandiko inasema. Na si ulisema itakurudia bure? Sawa, maandiko inasema hivi, utanipatia mali ya ufalme wa giza. Sasa hiyo ni yangu. Wacha ajenge. Praise God. Mimi usinishinde ukiniambia kuhusu shetani. Huyu ni mwizi. Yesu anasema hivi, wale walikuja mbele yangu ni akina nani? Wezi, wanyang'anyi na wakora. Sasa wewe ukishinda ukiniambia shetani, shetani, mimi nashangaa unaniambia nini? Na kama Umoja 3 kumesimamishwa magorofa ya majini, haina shida, wamenifanyia kazi rahisi. Sasa yangu ni kuclaim, yangu ni kuclaim, yangu ni kuclaim. Na naambia Mungu, usipofanya hivi, ukumbuke neno lako linakurudia bure na wewe ni muongo. Kwa hivyo hizo magorofa nataka. Yes. It is possible. It is possible. Nilikuwa mahali seminar na kitu ilinifurahisha, seminar conference, nikasikia ati huyo pastor anasema ako na pastor rafiki yake, ati hata akipigia huyo pastor rafiki yake aulize huyo pastor uko wapi, amwambie niko Kongo. Within no time huo mtu amekuja. Ati yani mtu ametoka Kongo akuje aone pastor. Wewe lazima utoke hapa kwa hiyo nyumba yako ukuje hapa. Hauwezi Jumapili wewe huwezi toka nchi nyingine ukuje hapa. Lazima utoke Umoja 3. Kila kitu ni Umoja 3 hapa tu. Unafanya kazi Umoja 3, unaishi Umoja 3, watoto ni Umoja 3, eh? Ulizaa watoto wamekuwa wakubwa Umoja 3, wakaoleka Umoja 3, wamesomea Umoja 3. Wakimaliza shule unawaambia watafute ka space waweke kibanda wakigojeanga Mungu Umoja 3. Hii, mi nimekataa. Hey. I am made for nations. Is it not the Bible that says that I have given nation for you? Nations.
Not one nation, nations. Kwani Canaan haikukuwa na watu? Kulikuwa na watu. Walikuwa wanalima, walikuwa wanafanya biashara na zilikuwa zao genuine, si ndio? Na walikuwa wanalipa tax. Alafu Israeli inakuja huko inachukua. Wewe kwa nini usichukue vitu za Umoja 3? Wewe wacha nikwambie. Wewe utaendelea kugojea Mungu, hizi spaces zote zitajaa. Na next hey, wacha nisiende hapo. But let me say this. Hapa hapa ndio utabarikiwa. But you have to know yourself. Hii neno haikutumwa Karen. God ambaye amecreate the heaven and the earth, and the Bible says that the earth belongs to him. Akituma hii neno, hili neno halikuenda Karen, halikuenda Runda, aliituma hapa. Hebu jiulize, na juu nikitembea hivi sioni open space ya kujenga, na Mungu ametuma hili neno, na nakuanga na tamani ya kujenga, tamanio la kujenga. Hili neno linakuja nijenge wapi? Umewahi jiuliza hivyo? Mungu akituma neno huwa hajatuma akushift, akupeleke mahali hakuna watu ujenge. Ni hapo hapo uko hapo. Ile bahari ambayo Peter walikujaribu kushika samaki na hawakupata chochote. Yesu alipokuja hakuwahamisha bahari ingine. Ni hapo. Wewe unagojea kuongezeka ukitoka. Mimi niliambiwa nitaongezeka na si kuambiwa nitaongezeka nikitoka. Niliambiwa nitaongezeka ni hapa. Hiyo bahari hiyo Peter anasema tumejaribu usiku wote hatujashika kitu. Wakati Yesu aliingia walishika samaki wengi. It is here, hapa. Hapa. Haha ni hotor, haha, hapa. Praise God. Yeah. Amen. So this word will itakuwa fulfill, but we have to know this. It has a condition. And you know this. Nikimalizia, the Bible says in the book of Luke 5:17, the man who Jesus healed. Kuna ule mtu alikuwa ni paralytic. Kwa version nyingine, hebu nisome nini Luke 5:17. Unajua kizungu ya Bible yangu ni ngumu wakati mwingine. Luke 5:17.
Inasema Luke 5 mstari wa 17.
Yasema
Ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, 18. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Niendelee.
Oh, nilipotea hapo nini? I was looking for a scripture ambayo Yesu aliponya mtu na akamwambia go and sin no more. I think ni hiyo ni hapo from verse 18. Yeah, nisomee hapo kwanza verse 18.
18 inasema, na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya ile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao, alimwambia, E rafiki, umesamehewa dhambi zako.
Praise.
Basi iko sawa.
Hapo, asante. God bless you. Now, as I'm concluding na hiyo, nataka tujue hivi. Kuna hali tunaweza kuwa tunapitia katika maisha. Hizo hali hata hazitaki maombi. Stop sinning. Praise God.
Stop sinning. Achana na dhambi. Kuna magonjwa yaliyo katika maisha yetu. Kuna hali ziko katika maisha yetu zimesababishwa na dhambi. Spirits ambazo zinaletwa na kufanyika kwa dhambi zinaletangwa sababu kazi ya shetani ni kuiba, kuharibu na kuua. So unaweza pata kuna kitu kimekufa ndani yako, lakini kinakufa sababu kuna roho ambayo inatawala maisha yako ambayo iliingia sababu ya dhambi. Praise God. Stop sinning. Jesus said, ama if you don't stop sinning, something worse will happen to you or me. Let us stop sinning. Let us embrace the works, that work that was done on Calvary. If you have to joke with things, don't joke with the work of Calvary. Na mimi hukuwa very strict na work of Calvary. Because there are some people, unajua pale kwa kazi yetu, mahali nafanya kazi, kuna watu nawaambianga, nyinyi mlipata Yesu kwa nyumba. Mimi nilimpata msalabani. So I don't love anyone or sitakangi mchezo na mtu anacheza na Yesu. Sijamuwahi muona, lakini I'm very strict with Jesus. I know I am not perfect, but I'm straining. And because I'm not perfect, sitakufunza ukuwe imperfect. Because telling you the truth might save also my life. Mungu anaweza sema ulikuwa nikumalize, lakini juu uliwaambia ukweli, I will spare you. Nilikuwa naambia akina Devi asubuhi, niliona kwa TikTok mtu ameifanya inakaa fun but si fun. Mhubiri ameenda mbinguni siku ya mwisho. Alafu naona malaika walikuwa hapo wakiwa na vitabu. Alipofika akaambiwa, we enda kuzimu. Nimefanya nini? Akaambiwa, wewe ulihubiri lakini ulihubiri mambo yako. Wewe kunihubiri mimi, ulihubiri mambo za kwako. I don't want that. I want to save your life. Blessed is the feet that preach the good news. Mimi nataka niwaambie ukweli. Naweza kuwa ilikuwa nikufe leo. Naweza kuwa leo ndio ilikuwa niondoke katika haya maisha. Lakini kwa sababu nimekuambia ukweli, Mungu akaspare maisha yangu. Stop sinning. Najua hauendangi kwa bar. Wacha kupigana na watu. Wacha kusengenya. Stop sinning. It will not end good. Praise God. The wages of sin is death. Stop pushing God kwa kona. Na naambianga bosi yangu, nawaambia, nyinyi mlipata Yesu kwa nyumba. Maana walipata wazazi wanapiga magoti, wanaomba. Mimi sijaijua, mimi sikupata. Nilipata familia yetu iko helter skelter. Kila mtu ako na huku, kila mtu ako biashara zake. Kuokoka haikuwa rahisi. And even though sina hizo vitu zote, one thing I know, I have Christ. And if I have Christ, I have the God of all things. So I love Christ because I know his power. I love Jesus. I love Jesus. I wish you will know Jesus the way you know Jesus. Mimi nilikuwa nahangaishwa na shetani. Shetani. Let me tell you something. Watoto wa Sunday school wakiwa huko. Let me tell you something. And I know this is things many believers will not confess. Allow me to say this. I know my time is far gone. But let me say this. Many believers are struggling with masturbation. True. Let it be told. Do you know me? I started masturbation when I was class 4. Imagine at class 4, I had no masturbation. Class 4. Nilikuwa najua. I struggled, nilianza nikiwa class 4. Nilistruggle nayo hadi nilipo marry. And hata wakati nilikuwa kwa ndoa ilinisumbua. Ilinisumbua. But God alikuja, nilikuja nikaokoka. Nilipookoka ikaisha. So that is one evidence ya the power of God in Christ Jesus. That's why you cannot shake me. Hauwezi ni move, hauwezi nidanganya. Hata ufanye nini, ndakwambia sawa, sijui hiyo habari unaniambia kuhusu Yesu, but one thing I know, nilikuwa na masturbate na niliwacha. Nilipooa mke wangu wa kwanza nikiwa Dandora, akakuwa nikajoin kanisa. Nikajoin kanisa ya kiroho, wakaniombea, masturbation ikaisha.
So hiyo kitu wanaita maombi, si ndio inaitangwa the power of God? So waliniombea in the name of Jesus. So how will you tell me that Jesus is not real? Number two testimony. Nikimalizia na wahubiri na hii kumalizia. Number two testimony. Nilikuwa nimefika mahali nilikuwa na ile spiritual wife alinisumbua because it was legally. Alikuwa nimemkaribisha out of kuwatch pornographies. Praise God. Akakuwa, unajua shetani nimekuambia ukimkaribisha legally kutoka sio rahisi, maana wewe ndio umemkaribisha. Hiyo na Mungu hana option, hawezi komboa mtu hataki kukombolewa, hawezi. Wewe ndio unataka. That's why anasemanga whosoever believes in me, mimi sitakuja. God had all power to kill Satan badala ya kupeana mtoto wake wa kipekee, but he still give his son kukiwa na shetani. Mungu anapeanga mwanadamu free will. So wakati hiyo roho nayo pia ilinisumbua, nikaiombea na nikaombewa, nikaenda fasting and praying, zikaisha. So how will you shake me and move me and tell me Jesus is not real? This is the reason why I love Jesus. I love Jesus. I believe he's my Lord and Savior. And you people, I know time yangu sio kubwa. Na kuna kitu nakasikizia. Kuna kitu nasikizia, men of God, maybe I have not tell you the truth. My time inaenda. I might not be here forever. There is something I know God is doing with me. Na naisikizia tu. I might not be with you people forever. Very soon nasikia naona naenda. Lakini mkange mkijua hivi. I said this thing. If you want that word and many word that Mungu atatumana na ametumana kukuwa fulfill katika maisha zenu, angalieni conditions. Condition number 1, stop sinning. And I repeat, stop sinning. And lastly, stop sinning. May the Lord bless you and do you good in Jesus' name.